Hakuna njia nyingine tena, hii ni kuenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia giza, hakuna njia. Hauoni chochote ambacho kizuri kinaweza onekana. Unasema wacha ishe. Lakini Yesu anasema siku ya leo hiyo si ya kumaliza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mtu ambaye uko hapa, labda uko na mambo mazito ambayo unamtarajia Mungu kufanya katika maisha yako. Kuna mambo makubwa ambayo unaomba Mungu zaidi. Mengine unaona kana kwamba hii itawezekana kweli. Kile unahitaji ni zaidi ya kile ambacho unaona iko. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni pesa unahitaji nyingi sana, lakini unajiuliza itatoka wapi? Kama ni mambo mengine unahitaji zaidi, lakini itatoka wapi? Hiyo ndio swali unajiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona kana kwamba hii itakuwa mbaya sana, lakini Yesu anasema ya kwamba hii si ya kumaliza wewe, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Kuna watu wamebeba hatima kubwa. Kuna watu wamebeba mambo makubwa katika maisha yao. Na kwa hivyo hata katika maisha yale wanapitia ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu ambao unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya maandalizi ya mambo makubwa ambaye Mungu anataka kuonesha ulimwengu kwa sababu ya maisha yako.
Amen.
Twende mbele. Na Yesu alimpenda Martha umbu lake Lazaro. Wacha. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Unaona Yesu, mambo ambayo Yesu alikuwa anafanya ni mambo kwa sisi wengine haipendezi na haileti shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unatarajia nimpelekee ripoti akuje mbio, aseme mimi nakuja saa hii, nakuja saa hii. Unajua watu wanatakanga hivyo. Wakati mambo imekuchamkia na unataka msaada, hata ukipiga simu wewe unatarajia mtu akwambie, mimi nakuja saa hii, kata simu, mimi nakuja saa hii, unasikia vizuri. Lakini mtu akikwambia, mimi sitakuja, nitakuja siku fulani, na wewe unaona shida yako ni kubwa, inataka suluhisho ya sasa. Wewe unasikiaje hiyo? Si unasikia vibaya? Unaona kama huyu mtu anijali, ni kama huyu mtu hataki niishi. Wengi siku hizi wanasema hivyo, wewe unitaki. Wewe hutaki, wewe ndio hutaki niishi. Kuna mwingine sasa ile tulikuwa na elder mahali sasa ile tukamwambia, utuhudumie tu hata usiende lunch. Akasema, ai kweli mnitaki nyinyi, mnitaki kwa hii dunia, mnataka nikufe. Nikamwambia lunch hii mwaka yote umekula lunch, leo peke yake kukosa utakufa. Bwana Yesu asifiwe. So watu wanatakanga mambo ya haraka ili inaweza kumsaidia saa hiyo. Lakini Yesu akasema bado siku mbili, akatulia tu mahali alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na usisahau ile alimwambia ya kwamba hii si ya kumaliza, lakini ni kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo kuna mambo inaandaliwa, hata kama ni machungu, hata kama ni urgent kiasi gani, lakini bado ngoja kwanza, mambo inakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wakati mwingine mambo ikitokea katika maisha yako, usiwe mtu ambaye unataka majibu ya haraka. Yaani usiwe mtu ambaye unataka vitu ambaye inakuja haraka sana vile. Ndio inaweza kuja haraka ikaleta madhara tena kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ongoja kwanza. Yesu amesema ninakuja. Kwa hivyo amini ya kwamba anakuja na suluhisho. Amesema haitakumaliza, inamaanisha anajua chenye anafanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida yetu sisi ni kwamba sisi tunamwambia Yesu ndio, lakini hatuamini kile tumemwambia atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini Mkristo anakuja kanisani na bado anatoka kanisani anaenda kwa mganga? Aliona ya kwamba hapa si haraka, mganga ndiye atafanya haraka nikiona masufuria namna hii na mambo ifanyike. Lakini hapa kanisani wataniambia shikilia imani, shikilia imani, Yesu atatenda. Lakini kule atasema gala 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 hula. Alafu anakuambia ndio huyo, tufanye namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya haraka wakati mwingine yanamaliza maisha yetu. Lakini tulia, Yesu anaku.
Anakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Akasema wacha ni relax siku mbili, najua chenye naenda kufanya.
Amen.
Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya siku mbili ya hiyo mambo, akajua mambo huko ilifanyika. Wacha sasa twende. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua wakati alikuwa anataka kuenda, bado kuna vizuizi ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yanatokeanga mbele ya mambo ambayo yanataka kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anaenda kule Kusaidia rafiki yake kwa sababu alikuwa na ripoti. Lakini baada pia ya kutaka kuenda, kuna mambo ilikuwa barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako ni barabara unapita, lakini kuna wakati mwingine kunaweza kuwa na roadblock. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasafiri kwenda safarini, kuna watu wanakuwa barabarani. Na hao watu kazi yao si mbaya, ni mzuri, lakini wanaweza kukuharibia mpango wako ambao uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unaenda interview mahali na askari amekushika hapo, kumbe kuna kitu si sawa kwa gari yako. Utatoka hapo kweli? Na labda huna kitu ya kupeana. Si utakaa hapo mpaka masaa iende na utakuwa umekosa ile kitu ulikuwa unaendea. Wakati mwingine mambo kama haya yanaweza yakatokea katika maisha yako, lakini usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uende 20. 20. Yaani wakati Yesu alitaka kutoka pale, marafiki yake wakasema, wale wanafunzi wakasema ya kwamba Yesu, tunaenda huko tena, na si juzi tulitolewa tena huko. Mambo ilikuwa mbaya juzi huko tena. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ilikuwa mbaya mahali tunaenda leo. Jana inaweza kuwa ulilia mahali, lakini bado mahali pale Mungu anaweza akaleta baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema sitakoma kwenda, hata kama jana tulikatazwa, leo tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuende turuke hapo 20. Huyu dada ndio mimi nataka kusikia story yake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema basi Martha aliposikia ya kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mariamu alikuwa anakaa nyumbani, na huyu Martha akaenda kulaki, kumpokea Yesu barabarani. Na usisahau huyu Mariamu pia alifanya kazi nzuri wakati ule. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ndio ule alikuwa anasafisha Yesu kwa miguu wakati Yesu alikuja. Ndio watu wakasema huyu anafanya nini? Na Yesu akasema ya kwamba tangu nikuje hapa hakuna mtu yeyote alinifanya nini, lakini huyu amefanya. Lakini sasa mtu ambaye alienda mbele zake, Martha, akamwambia Yesu. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwa hapa, ndugu yangu hangalikufa. Mimi nilikuwa naangalia hii mambo, lakini nilikuwa naangalia mtu mwenye anaongelesha mtu life. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu Martha alikuwa anamwamini Yesu ya kwamba kama ungekuwa hapa, huyu ndugu yangu angekufa. Sijui wewe unamwamini Yesu kiwango gani? Kiasi gani? Wewe unamwamini Yesu kiasi gani? Hiyo ni swali yako mwenyewe. Lakini huyu Martha alikuwa anajua ya kwamba kama Yesu angekuwa karibu na ndugu yake, hangepoteza maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tuko hapa leo. Tumesema ya kwamba tumempokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yetu na mkombozi na tegemeo na msaada ya maisha yetu. Lakini je, wewe unamwaminia Yesu kila kitu yako? Unajua kuna hali zingine ambaye mtu anafika anamwamini tena Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kumwamini Yesu si kwa maneno. Mimi namwamini Yesu, mimi nampenda Yesu. Hapana. Kumwamini Yesu pia ni kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa matendo, kumuonesha ya kwamba kweli ninampenda. Na kama ninampenda nitaamini yale anasema kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Yesu, kama ungekuwa hapa ndugu yangu angekufa. Wewe uko na Yesu leo ndani yako, anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo tulifunzwa hapa asubuhi, mchana. Mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Yesu anaketi mbinguni, lakini miguu yake ni wapi? Hapa duniani. Na sasa huyo Yesu ambaye anaketi mbinguni na miguu yake kwa hapa duniani anakaa ndani yako. Hebu angalia wewe ni mkubwa kiasi gani? Anakaa huko na miguu yake kwa hapa. Na huyo Yesu ule anakaa juu na miguu yake kwa duniani, anakaa ndani yako. Wewe ni mkubwa kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio unafaa kujua katika maisha yako ya kwamba mimi niko na Yesu. Kwa hivyo hakuna chochote haiwezekani. Hakuna chochote kitakufa nikiwa na Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo vitu wewe unahitaji sana, hiyo vitu ambayo unalilia zaidi, amini tu ya kwamba mimi niko na Yesu, hii nitapokea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani kama hiyo, hata Yesu mwenyewe anajua ya kwamba kuna mtu ambaye ananipatia nguvu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu dada, kulingana na vile nilikuwa naangalia, alikuwa anafanya Yesu anahisi uchungu sana. Yaani akafanya Yesu ahisi kufanya hii mambo kwa sababu yake yeye. Kwa sababu ripoti ambayo alikuwa analeta, yeye alitumana waende wamwambie Yesu ni rafiki yake hawezi. Yeye ndio huyo tena ameenda kumlaki, na vile alimkaribia akasema kweli. Yaani mtu akuje kwako tu, akuje mbele yako, umetoka safari, akuje mbele yako akupigie magoti akilia akasema kweli kama ungekuwa mimi singepitia hii, wewe utafeel namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Si kuna vile moyo wako utahisi ya kwamba kweli kama ningekuwa nitafanya. Lakini kwa sababu huyu ni Yesu ambaye ana uweza wote, ana nguvu zote, ana mamlaka yote, ana kila aina ya uwezo na mikono yake, bado anaweza akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema 22, lakini hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akasema mimi najua ungekuwa angepona, angekufa, lakini hata sasa kwa najua kuwa yoyote utakayemuomba Mungu, Mungu atakupa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ako na imani ya kwamba mimi ninajua hata kama ulichelewa kuja, lakini hata sasa ukimwambia Mungu chochote bado atakupatia. Yaani bado atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia imani ambayo huyo dada alikuwa nayo. Hiyo imani ndio ilimfanya Yesu aweze kufanya yale alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ilikuwa ni mapenzi ya Mungu yatimie na ni kwa utukufu wa Mungu. Lakini pia mambo ambayo Martha alikuwa anamwambia Yesu yalikuwa anafanya zaidi Yesu kusikia uchungu na kuyatenda yale mambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata sasa, nataka useme hivyo. Sema, lakini hata sasa
Lakini hata sasa
ninajua Yesu utatenda.
ninajua Yesu utatenda.
Sema, hata sasa ninajua utafanya.
Hata sasa ninajua utafanya.
Tuliambiwa hapa Jumatatu ya kwamba sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha kusemanga ati mimi najua tu atafanya kesho sasa hivi.
Hivi. Amen.
Sema hata sasa ninajua utafanya.
Hata sasa ninajua utafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo machungu umepitia magumu, sema leo hii ninajua Yesu imefika mwisho.
Leo hii ninajua Yesu imefika mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ambayo Martha alikuwa nayo, akasema lakini hata hivyo kama ulichelewa, ninajua ukimuomba yeye atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unamwamini Yesu kiasi gani katika maisha yako? Unamwamini kwa upande gani? Ni kona gani unamwaminia na ni gani usimwaminie? Kuna mtu akasema ya kwamba ukiwa na Yesu haujachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Yesu haujafanya nini?
Amen. Haujachelewa.
Haujachelewa. Hata kama mambo ni machungu namna gani. Huyu Lazaro ni ule alikuwa ameenda, lakini bado kwa Yesu ilikuwa bado hajachelewa. Lakini ukiangalia vile watu walikuwa wanaongelea kuhusu, walikuwa wanaona ni kana kwamba kitu ambayo ilikufa haina maana, imeisha. Lakini Yesu anapokuja haujachelewa.
Amen.
Mama, hujachelewa, hii mambo bado iko sawa. Tuliambiwa iko kwa pipeline, yaani iko kwa mkondo, usiogope, bado inafanyika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema lakini hata sasa najua ya kuwa yote utakaye muomba Mungu atakupa. Hii ni wakati Yesu alikuwa na wao, na wao wote walikuwa wanamtegemea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alikuwa duniani, hii mambo mengi ni hata alikuwa anaambia watu hakuna haja ya kufunga, sababu utafungaje na uko na ule mtu ambaye anakutetea. Sisi tunafunga sasa kwa sababu si Yesu alienda ametupatia Roho Mtakatifu. Tunafunga ili tupate ile nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kupambana na mambo mengi katika maisha yetu, sababu hayuko na sisi, alienda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini atarudi. Lakini sasa hivi Ukimwomba Mungu atafanya. Lakini Yesu anatuambia sisi nini? Sisi ambayo tuko leo katika ulimwengu. John 14:14. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Martha anamwambia Yesu, ukimuomba baba yako mimi najua atatenda. Hakuna kitu ngumu. Lakini Yesu anatuambia sisi nini leo kama watoto wake? Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia hii ile wakati ya kwamba Yesu ndiye anakuombea, unamwambia Yesu omba tu baba yako afanye. Hapana. Leo Yesu anasema ya kwamba mkiniomba mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkiniomba mimi. Kwa hivyo hata leo kama vile Martha alimwambia Yesu, hata sasa ukimwomba baba yako najua atafanya. Wewe leo ukimwomba Mungu leo, Yesu atafanya kupitia baba yake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amini ya kwamba mimi ninakuomba Yesu na ninaamini ya kwamba suluhisho imepatikana.
Amen.
Usiwe na hofu, usiogope, usiondoke katika njia ya imani yako. Usiondoke kwa kumwamini Yesu. Muamini Yesu aliyekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuokoa akakuepusha na mauti, je, atashindwa kuhifadhi uhai huo? Inawezekana kweli? Haiwezekani. Mahali Mungu amekutoa ni mbali, na mahali anakupeleka ni pazuri zaidi. Kwa hivyo changamoto ya maisha kama ile ambayo ilikuwa inazunguka hiyo familia, lakini kuna mtu ambaye alikuwa anamwamini Mungu ya kwamba ukipua siku ya leo katika maisha yangu hakuna kitu itaharibika. Yesu akiwa ndani ya maisha yako hakuna kitu itaharibika. Na ndio maana kama Mkristo unafaa kuhusisha Yesu kwa kila kitu yako. Bwana Yesu asifiwe. Husisha Yesu ndani ya vitu vyako na imani yako ndani ya Yesu iwe juu kama ya huyu dada anaitwa Martha. Wakati unamuomba unaamini ya kwamba nimepokea. Wakati unaenda mbele zake unaamini ya kwamba nimekuja mahali suluhisho iko. Wakati unakuja mbele zake kama mdhaifu, unaenda mahali nguvu zako ziko. Na hiyo imani. Maana akiwa hakuna kitu kitakufa, hakuna kitu kitapotea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie hii mambo na vile wewe unaishi na imani ambayo umeweka kwa Mungu ama kwa Yesu, na vile wewe unatembea katika imani yako na Yesu, na vile unatarajia kwake, na vile unataka kutembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaweza kuwa rafiki ya Yesu ukamwaminia kila kitu? Unajua Martha, huyu Martha alikuwa anafanya hivyo kwa sababu ni rafiki yao. Hii ni rafiki ya familia yao, rafiki ya Lazaro na yeye na dada yake, ni rafiki ya familia, wanajuana tu, ni marafiki. So rafiki yako hauogopangi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu haogopangi rafiki yake, unamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Hata mambo yako, unajua huyu Laksa mimi nilikuwa naambiange hata wakati nilikuwa nakatiana. Nilikuwa namwambia kuna mtu nimeona mahali namna hii namna hii namna hii, tusaidiane kuomba. Hata Saimo namwambia. Hiyo ndio maana ya rafiki. Bwana Yesu asifiwe. So rafiki yako akiwa unakuanga na mambo ambayo unamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Ili akushike mkono, akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu alikuwa rafiki ya Yesu, akajua ya kwamba kama Yesu yuko, mimi najua kila kitu kiko sawa. Je, wewe unaweza kumwaminia Yesu na kufanya Yesu kuwa rafiki yako na ujue ya kwamba kama Yesu ako na mimi, hakuna kitu itaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame juu. Naomba usimame juu. Mimi nataka tu mwambie Bwana, ninajua uko katika maisha yangu. Kwa hivyo hakuna kitu kitaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tu Bwana, ninajua hakuna kitu kitaharibika. Hakuna kitu kitaharibika kwa maisha yangu.
Hakuna kitu kitaharibika kwa maisha yangu.
Sema hakuna kitu kitakufa ukiwa nami. Hakuna chochote kitapotea.
Hakuna chochote kitapotea.
Hakuna chochote kitaungua.
Hakuna chochote kitaungua.
Hata biashara yako, sema Bwana, ninajua biashara yangu haitakufa maana niko na wewe.
Bwana, najua biashara yangu.
Watoto wangu wataishi maana niko na wewe.
Yes.
Sema familia yangu itaishi maana niko na wewe, katika jina la Yesu. Nataka uchukue imani yako jioni ya leo. Imani, jifalie imani ya Martha. Sema ya kwamba Yesu, wewe ni rafiki yangu.
Yesu, wewe ni rafiki yangu.
Yesu akasema nyinyi tena si watumwa, lakini ni rafiki. Nyinyi ni rafiki wa Yesu, mimi ni rafiki wa Yesu, wewe ni rafiki ya Yesu. Kwa hivyo chochote ambacho uko nayo, mwambie rafiki yako, mwambie Yesu ya kwamba ninaamini ya kwamba mimi hata leo kama vile umefika katika maisha yangu, ya kwamba ninaamini hakuna kile kitakufa katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, sijachelewa, ninaamini ya kwamba baraka zangu iko na wewe katika jina la Yesu. Martha akamwambia Bwana, kwa kweli kama ungekuwa hapa na ndugu yangu hangekufa, lakini mchana wa leo Yesu yuko ndani yako, anaishi ndani ya maisha yako. Hakuna kile kitakufa, hakuna kile kitaangamia, watoto wako hawataangamia, familia yako haitaangamia, maana Yesu anaishi ndani yako katika jina la Yesu. Mwambie Bwana mchana ya leo ya kwamba leo ninainua imani yangu juu yako, ya kwamba Bwana ninajua mimi sitapata aibu, sitapata aibu kwa jina la Yesu, sitapata aibu, sitaangaika katika jina la Yesu, ya kwamba unaishi ndani yangu, unaishi ndani yangu Jehova. Ninaamini ya kwamba ninashinda, ninaamini ya kwamba nitafaulu, ninaamini ya kwamba nitapita, ninaamini ya kwamba nitainuliwa, ninaamini ya kwamba nitapona, ninaamini ya kwamba nitainuliwa tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ila aibu ambayo imeonekana, mwambie Bwana, ninaamini ya kwamba unaishi ndani yangu na hakuna aibu itapatikana kwa maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ambaye uko hapa jioni ya leo, hata wakati mwingine umekosa hata chakula, umekaukiwa kabisa. Kuna wengine hata wanatutazama, wengine wamekaukiwa, hawaoni mbele, hawaoni mbele yao kuna nini, lakini Yesu leo amekuja kwa maisha yako. Hautakaukiwa tena, hautakaukiwa tena, hautakaukiwa tena, hautaisha, hautaangamia, maana Yesu yuko ndani yako na anaishi ndani yako. Yule ambaye anabeba suluhisho ni Yesu, na ako na suluhisho ya maisha yako jioni ya leo. Mwambie Bwana, ninaamini ya kwamba suluhisho yangu imepatikana katika jina la Yesu. Suluhisho ya maisha yangu, suluhisho ya ndoa yangu katika jina la Yesu, maana hii ni mapenzi yako. E Bwana, ujitukuze leo katika jina la Yesu. Akasema Yesu akasema ya kwamba hii si ya kumuua, hii si ya kumuua, lakini ili mwana wa Mungu atukuzwe ndani yake katika jina la Yesu.
Shalabada.
Mwambie Bwana mchana ya leo, jitukuze kwa maisha yangu katika jina la Yesu, ya kwamba Bwana Yesu jitukuze ndani ya maisha yangu, jitukuze leo kwa watoto wangu, jitukuze leo kwa mke wangu, jitukuze leo kwa familia yangu katika jina la Yesu, ili Baba ionekane Mungu ya kwamba unaishi ndani yangu.
Jitukuze kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, jitukuze ndani ya maisha yangu. Jitukuze leo kwa watoto wangu. Jitukuze leo. Jitukuze leo kwa familia yangu katika jina la Yesu. Amen.
E Bwana, jitukuze leo hata kwa huduma yangu.
Amen. Amen.
E Bwana, jitukuze leo kwa kanisa lako Jehova.
Amen.
E Bwana, jitukuze leo kwa kijiji changu wakujue.
Amen. Amen. Amen.
E Bwana, jitukuze leo kwa kaunti yangu wakujue.
Amen. Amen.
E Bwana, jitukuze leo kwa taifa langu wakujue.
Yes, Lord.
Mwambie Bwana, jitukuze leo. Bwana ajitukuze ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Ajitukuze ndani yako, ajitukuze kwa maisha yako, ajitukuze kwa biashara yako, ajitukuze kwa masomo yako, ajitukuze kwa huduma yako, kwa kila jambo unafanya, hata kwa ndoa yako Bwana ajitukuze katika jina la Yesu.
Alabadoska, jitukuze Jehova. Kwa huduma yangu, kwa familia yangu, kwa maisha yangu, kwa kanisa letu Jehova, jitukuze.
Asante Mfalme Yesu. Ujitukuze Bwana Yesu. Ujitukuze Bwana.
Jitukuze Jehova.
Unajua Bwana akijitukuza kwa maisha yako ama akijitukuza kwa kila kitu chako, watu wanaweza ona hali fulani ni ngumu kwao, lakini kwako Bwana anakupatia nguvu ya kustahimili. Wakati Yesu anajitukuza kwa maisha yako, yale ambaye alipeleka wengine haiwezi kupeleka wewe, bali utainuka hata katikati ya shida, hata katikati ya mauti, bado Bwana atakuepusha. Juzi nilisikia ushuhuda ya mtu mmoja, mtumishi wa Mungu, akasema ya kwamba alikuwa anasafiri kwa ndege, ndege ambayo imebeba watu wengi zaidi.
Ingine imebeba zaidi ya watu 700, ingine imebeba watu zaidi ya 300, 200. Na ikawa ndege hizo zimekutana, kuna ndege moja ilikuwa imepotea kwa sababu hali ya anga haikuwa vizuri, mawingu ilikuwa kitu kama mist ilikuwa. Sasa wakati ilitoka ikapotea kwa rada, haikuonekana. Kwa sababu ilipotea, wakarelease ndege nyingine wakasema hiyo haionekani, wacha iende. Wakati iliamuka imepaa, hiyo ndege nyingine ikaonekana mbele yake, ndio ina cross. Wewe unataka kuniambia ndege ya watu 600 ni kiasi gani? Si ni kama hii nyumba mpaka kule. Akaona ndio hii. Hakuna vile utaepa, hakuna vile utafanya nini. Ikabidi ingiane. Bwana Yesu asifiwe. Wakati iliingiana, kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa kwa hiyo ndege. Akasema wakati aliangalia hii mambo yote, ile ndege nyingine imeachilia mafuta, imeanza kulipuka. Sasa hii ndege nyingine imekata nyingine katikati, imekata mara mbili. Ile ilikuwa imebeba watu 600, imekatwa mara mbili. Huyu mtumishi wa Mungu akaona kifo. Lakini akakumbuka kitu moja, jina la Yesu. Akapaza sauti akasema, Yesu! Inasemekana akaona mikono miwili ikikuja, ikafungua belt. Unajua wakati mambo imetokea, hakuna mtu anajua hata belt iko. Wewe unajua tu hata vitu labda imeanguka kwa longi tayari, sababu unajua maisha imeenda. Hiyo mambo imeenda tayari. So akasikia mkono imemshika na ikamweka kando, na hizo ndege zikaungua. Watu wote wakafa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine si mambo ambaye hii sio ya Biblia ile unasema hii ilikuwa ya Biblia yao. Hii ni mambo imefanyika kwa hii dunia ambayo tunaishi. Kuna ndege ulisikia ilikuwa kwa Biblia? Nani amewahi sikia ndege kwa Biblia? Hii ndege hii ya kupanda hii. Ati Abraham alipanda ndege akienda Kapernaum. Sijui nani hakuna ndege hapa duniani. Ikaingia ikamaliza watu. Lakini kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa ameweka imani kwa Yesu, akasema tu Jesus, na akatolewa akawekwa kando, akakaa kando, akaangalia ndege ikiungua. Na leo anashuhudia hiyo. Unaweza kuwa hivyo kwa maisha yako. Unaweza ona mafuta imemwagwa, imelipuka ndani ya moto, umesema mimi nimeisha. Lakini Yesu bado, tegemea hiyo jina. Bwana Yesu asifiwe. Jua ya kwamba mimi niko na Yesu, sitakufa kwa hii. Atakutoa katikati ya moto akuweke kando. Bwana Yesu asifiwe. Muamini Yesu. Dada wale mko hapa, muwe na imani kama ya huyu dada. Usiogope hali ya maisha. Usiogope vile watu wanasema. Hiyo ni ya watu. Hata waliongea wakati huo. Walikuwa wanamwambia, hata mpaka wanafunzi ya Yesu walikuwa wanaambia Yesu, unaenda wapi? Tutapigwa mawe. Tutapigwa mawe. Yesu akasema, nitaenda, wacha tuende tupigwe mawe. Na tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Alienda na Lazaro akafufuliwa. Yule alikuwa amekufa siku 4. Bwana Yesu asifiwe. Amini Yesu leo. Amini Yesu. Wacha kuangalia mambo ya watu. Kula vizuri, kama chakula iko kula. Kaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tegemea Yesu. Wacha kulaumu ndugu yako, wacha kulaumu dada yako. Jua Yesu ako na wewe, ambaye ni rafiki wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ni rafiki ambaye ana upungufu. Yesu hana upungufu. Ukimweka rafiki yako ana upungufu. Hakuna siku Yesu ataenda kusema mambo yako mahali, atakutia nguvu mchana na usiku. Mwambie Yesu asante, mshukuru Bwana katika jina la Yesu. Asante Yesu, wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru sana. Asante maana unapatikana kwa maisha yangu. Asante Bwana maana hata sasa unafanya. Asante Mungu wangu maana umetenda hata sasa, katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, nataka uamini ya kwamba kile ambacho unatarajia kwa Mungu imefanyika. Asante Yesu. Asante kwa uponyaji. Asante kwa upenyezo. Asante kwa sababu Mungu umetupatia kile ambacho tunahitaji. Na kushukuru Bwana maana umefanya. Asante Bwana maana umeonekana hata jioni ya leo. Asante maana tunatoka mahali hapa na ushindi na baraka Na hata ushuhuda katika jina la Yesu. Jina lako libarikiwe Bwana mabwana, maana wewe ni mwema. Na ni kwa jina la Yesu naomba nikushukuru. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu.
Thank you very much. Pigia mtumishi makofi mazuri sana. Hallelujah. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana.